Asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nimekuja mbele zenu tena kwa siku nyingine nikiwaletea ujumbe wa neno la Mungu. Kwa majina nite Pastor Tito Damiano, kanisa la Atoki. Ukiangalia klipu zilizotangulia, basi nimejitambulisha vema. Leo nitakuletea habari vita vya kiroho kwa mtu aliyeokoka. Kichwa cha somo langu la leo, vita vya kiroho kwa mtu aliyeokoka. Vita vya kiroho kwa mtu aliyeokoka. Na nazungumza hili kwa sababu ya watu wengi kutokujua vita vya kiroho, na matokeo yake tumekuwa na walimu makundi makundi wanaotufundisha tafsiri potofu ya vita vya kiroho. Na leo nitakufundisha tafsiri halisi ya vita vya kiroho, tafsiri halisi ya vita vya kiroho au kupigana vita vya kiroho. Ni njia gani tunazitumia kupigana vita vya kiroho? Tunawezaje kupata ushindi wa vita vya kiroho tuliookoka? Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 7. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, ukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho kilichoinuka juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote utii wetu utakapotimia. Yaangalieni hayo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumai mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake, ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi. Neno hili linaonyesha kwamba tunaenenda kwa jinsi ya mwili, tunakula, tunakunywa, tunavaa, tunaoga, tunasafiri, tunafanya vitu vingi kwa jinsi ya mwili. Lakini kwa habari ya vita, vita vyetu hatufanyi kwa jinsi ya mwili. Kila mtu aliyeokoka ana vita. Vita yenyewe sio vita ya kupigana kwa bunduki, kwa silaha za moto, au vita zenyewe hazisababishwi na maovu. Vita inasababishwa na haki. Yaani, kwa nini uwe mwenye haki duniani? Kwa nini uwe mtakatifu duniani? Kwa nini ueneze wokovu duniani? Kwa nini uwafanye watu washinde dhambi? Hiyo ndio chanzo cha vita. Vita haitokani na dhambi, inatokana na wema. Vita vya kiroho kwa mtu aliyeokoka vinaletwa na wema wake. Na hapa unaona tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Lakini nimeona jambo moja la msingi ambalo nataka tulizungumze kwa pamoja. Na jambo lenyewe, namna ya kufanya hivyo vita ambavyo tunavizungumza kwamba vita vya kiroho. Hapa inakuwa ni silaha gani tunazitumia ili kupigana vita vya kiroho? Silaha za vita vyetu anasema zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Maana yake ni kwamba silaha zetu tunazitoa kwa Mungu. Sasa silaha tunazozitoa kwa Mungu ni zipi? Ili tujue hizo silaha na tuweze kupigana vita vya kiroho. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 umeeleza vizuri pale kwa habari ya vita vyetu kwamba tunapigana na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini anasema simameni hali mmejifunga kweli viunoni, mkivaa dirii ya haki kifuani.
Unaona, mkitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mwaweza kuizima mishale yote yenye moto yule mwovu, chapio ya wokovu, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, mkisali kila wakati katika Roho, mkidumu kwa jambo hilo. Hayo yote yanaonyesha kwamba tunapokuwa tunapingwa au tunapokuwa tunapigana vita vya kiroho, hatujihusishi na uovu wowote ili kushinda. Hatujihusishi na uovu wowote ili kushinda. Na hatupigani na wanadamu, ingawaje vyombo vinavyotumika katika hiyo vita ni wanadamu. Vyombo vitakavyotumika kukupiga wewe vita ni wanadamu. Lakini sisi tunapokuwa tunapigana haturudishi kwa wanadamu au hatuwapigi silaha hizo wanadamu, bali sisi tunafanya vita katika ulimwengu wa roho juu ya jeshi la pepo wabaya, wakuu wa giza hili, falme na mamlaka za shetani, kuzikanyaga na kuziharibu. Kwa namna hiyo ni kwamba tukiweza kupatiliza uovu wote duniani kama ili neno lililokusomea katika Wakorintho wa pili sura ya 10. Uovu wote tukiupatiliza, maana yake ni kwamba hakutakuwa na uovu duniani kama sisi tuliookoka tutajua jinsi ya kupigana vita. Ndio anasema tukipatiliza uovu wote. Sasa jambo la msingi sana ambalo tunaweza tukawa na tahadhari nalo kuhusiana na haya maombi ambayo tunaomba ni hasa mtu anapokuwa sasa ananena, anaomba, anaamka si usiku wa saa 9 au saa ngapi, si mchana, anaomba akitaja jina na majina ya watu na kuwaua. Ninamponda Mama Ima, ninamkanyaga Mama Ima, ninamsambaratisha mzee wa kanisa, ninakukanyaga wewe Amlani, Amlani mchawi. Imeandikwa mwanamke mchawi haishi. Maandiko yamepotosha sana. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulijua kwa habari ya wanadamu ambao wanainua hizo vita, ambao wanatumika kwa ajili ya hizo vita zinazotupata sisi tuliookoka, ni kuwaombea mema, ni kuwaombea wabadilike, ni kuwaombea wamuone Yesu, wakutane na Yesu. Lakini utakapoanza kujihusisha kwamba unamwombea adui yako mabaya, kwamba hujampiga kofi bali unampiga kofi katika ulimwengu wa roho kwa kumtaja jina huyo mwanadamu, hiyo sio vita. Hapo uko unapiga katika ulimwengu wa roho ni sahihi, lakini utadaiwa damu ya huyo mtu. Waovu kuja kutufanyia vurugu sisi tuliookoka, ni Mungu anawaleta ili tujue nani wa kumuombea. Inawezekana wakati wake wa kuokoka umekaribia, Mungu atamfanya akufanyie uovu wewe, kwa sababu anajua unazo silaha za kupigana vita, ili uweze kulia na kumuombea, kufunga na kumuombea aweze kupata badiliko, apate wokovu kama wewe. Na hizo ndio silaha zinazoweza kumwangamiza kabisa adui. Lakini pale ambapo utaanza kumponda na kuponda na kuponda, na ukipita jirani yake ukakuta anaumwa mafua tayari, unaona jana nimemponda sana ndio maana anaumwa mafua. Au ukisikia ameumwa, amelazwa ICU, afe tu, afe kwa jina la Yesu, afe kwa jina la Yesu, afe, afe, yeye afe, imeandikwa. Lakini maandiko yanaonyesha wazi katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka 45. Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka mstari wa 45. Biblia inasemaje kwa habari ya ujumbe kama huu unaokuletea? Anasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na kumchukia adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wawapendao ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Unaona, hapa anaonesha kwamba adui yetu sisi Sio mwanadamu. Anayekupinga wewe usiendelee mbele katika wokovu, katika uchumi, katika ndoa, katika maisha, sio mwanadamu, bali mwanadamu anafanywa kuwa chombo cha adui pale anapotekwa akawa mateka ya shetani. Sasa unapotaka kupigana vita, usimponde huyu mwanadamu afe, bali unachotakiwa kujua ni kwamba unaponda jeshi la pepo linalomtumia, ndio limuachie, maana likimwachia hilo wewe uko salama. Na yeye unamuombea mema, unamuombea akutane na Mungu kama ulivyokutana naye wewe. Lakini maombi mengi ambayo unafundishwa, wahubiri wengi wanafundisha, na nimemsikia mhubiri mmoja anasema unamponda, hebu utaja jina lake, mponde kichwa, mponde miguu, mnyang'anye uchumi wake. Ule ni uchawi. Ule ni ushirikina. Yesu anasema adui zetu tuwaombee mema. Kama ingelikuwa kwamba adui zetu wanatakiwa wapigwe, wakanyagwe, wafe, manake wale waliomuua Yesu tungeaona maombi ya Yesu ameshawaua pale pale, angesema mfe, lakini alisema Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kwa kama ulifundishwa maombi ya namna hiyo na mchungaji wako na mhubiri wako yakatae leo kwa jina la Yesu. Jua hayo sio maombi ya mtu aliyeokoka. Utakapokufa utaambiwa umefanya kazi nzuri sana, shetani atakupongeza. Alafu utasema mimi nilikuwa mtumishi wa Yesu, inakuwaje tena niko huku? Utaambiwa ulikuwa unafanya kazi yangu, vile ulivyomponda fulani, ulivyosema fulani atoke kanisani kwa jina la Yesu, namtoa kanisa, akaondoka kweli. Ulikuwa unafanya kazi yangu. Shetani atakusifu. Paulo anasema namuua fulani, nimeua fulani, na maandiko yanayowapa kiburi, mwanamke mchanga hatakiwi kuishi. Elewa, Yesu alipokuja, adui aliyekuwa akimzungumza ni pamoja na hao wachawi, wanatakiwa waishi, lakini tuwaombee waweze kuepukana na nguvu za kichawi, maana ni mateka. Kama mchawi anatakiwa kufa, basi Mungu asingekuwa anachukizwa na kifo cha mwenye dhambi. Mbona Mungu anasema hafurahi kifo cha mwenye dhambi? Wewe unayemuua kwa jina la Yesu. Wala mimi simuui kwamba ninachukua kisu na mchoma, ni katika ulimwengu wa roho. Iwe katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili. Biblia haijatuamuru kuua, imetuamuru kuwatakia mema wanaotuudhi, kuwatakia baraka wanaotuudhi na kuwaombea wokovu ili wapate kumuona Mungu. Kwa hiyo utoke katika ufahamu wako mbovu kwa jina la Yesu. Wana maombi tuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, tunamshambulia fulani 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 fulani. Epukeni maombi ya namna hiyo, hayatokani na Mungu. Mungu anasema ni machukizo. Mungu anasema mtaishia kubaya mnaoendelea kufanya maombi ya jinsi hiyo, kuanzia aliyowafundisha mpaka ninyi mlioyachukua. Kwa sababu Biblia imeweka wazi kabisa maombi yanatakiwa yawe ya namna gani. Unafikiri kipindi Paulo analitesa kanisa, wangemwombea maombi unayoomba wewe angeokoka? Paulo alipokuwa akilitesa kanisa, kanisa lilikuwa likimlilia Mungu apate neema ili awe kama wao, na maombi yale yalizaa matunda. Baadaye Paulo akiwa safarini kuelekea Dameski, Yesu anamtokea kwa sababu ya maombi ya watakatifu waliokuwa akiwatesa. Maombi yako wewe yangemuokoa Paulo au yangemuua? Ndani sana. Kwa hiyo Mungu anachukizwa sana na maombi ya jinsi hiyo. Kamwambie mchungaji, inawezekana uko Mwanza, inawezekana uko Singida, siwezi kufika, lakini wewe uko karibu na mchungaji wako, hebu ukiushindwa kumwambia basi mtumie hiyo, share hiyo clip, ataiona. Au la, mkalishe, mwambie mchungaji, tunaenda kubaya. Bishop, tunaenda kubaya. Maombi yaliyoagizwa kwa wenye dhambi ni kuwatakia waweze kutoka kwenye Upumbavu wao wapate nuru tena na wao kama tulivyopata sisi. Unafikiri kwa maovu uliyoyatenda wewe kabla hujaokoka ungekuombea maombi ya kwa jina la Yesu namkanyaga, kwa jina la Yesu namponda, usiku mzima wewe unamponda, wewe ungepondwa ingekuwaje? Kwa hiyo Mungu anachukizwa na maombi ya jinsi hiyo. Na sio tu kwamba maandiko yamesema mwanamke mchawi usimwache kuishi kama mnavyokalili. Katika Agano la Kale hata mzinzi hakupaswa kuishi. Tena nikusomea hapa, wanamfuata Yesu wanamwambia huyu ni mzinzi na Musa ametuamuru tumpige kwa mawe hadi afe. Yesu akamwambia sasa asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Wote wakasambaa. Kwa nini? Yesu amekuja kutimiliza Torati, kutimiliza. Kuna mambo yaliyokuwa yamepunguka, na moja ya mambo yaliyopunguka, mzinzi anatakiwa afanyweje? Sio kuuawa, bali ahubiriwe habari njema na kuombewa apate kurudi katika ufahamu wake wa kibinadamu, aondokane na ule ambaye anayafanya. Nitakusomea kitabu cha Yohana sura ya 7. Yohana sura ya 8 nafikiri hapa. Yohana sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7. Yohana sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Wote wakaondoke. Soma huku chini utaona. Kwa hiyo Mungu anachukizwa sana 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 na maombi ya kuwatakia mabaya wale wanaotupinga katika wokovu, bali tuwatakie mema, ili yale mema, anasema msishindwe na ubaya, bali muushinde ubaya kwa wema. Musishindwe na ubaya, bali muushinde ubaya kwa wema. Warumi sura ya 12 mstari wa 21 anaeleza habari hiyo. Warumi sura ya 12 na mstari ule wa 21 nitakusomea. Msishindwe na ubaya, bali ushindeni ubaya kwa wema. Yeye anakupa mabaya, mrejeshee mema, muombee mema, mtamkie mema, mtendee mema. Hayo mema yakiwa mengi yatafunika ubaya na yatamgeuza huyo mtu, ndio kupatiliza uovu wote. Silaha za vita vyetu zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha kila kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Yote yanayojiinua kupinga wokovu tuna uwezo kuiangusha kwa silaha za vita vyetu, ambazo ni zipi? Ni wema, ni wema. Tena naeleza, anasema usishindwe na mtu muovu, usishindane na mtu muovu wazi wazi. Lakini wewe siku zote ni mtu wa kushindana na watu waovu. Amenitendea hili na mimi ngoja nimrudishie. Amenitendea hili kwa kuwa ameanza, mimi nilikuwa sina mpango, amenianza yeye na mimi ngoja nimrudishie, maana Mungu mwenyewe ameona sijamuanza mimi, yeye ndo amenianza. Haujaokoka. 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 Yesu alipigwa, Paulo alipigwa, Stefano alipigwa, Petro alipigwa, Yohana alipigwa, wakamkata na mikono, wakamtupa kisiwa cha Patmo, akaendelea kuwaombea mema.
Jifunze vita vya kiroho. Huko katika ulimwengu wa roho huko, huko katika maombi huko, jifunze ujue unatamka nini juu ya adui. Mungu akupe neema ya kuelewa haya niyasemayo, ili upate kuwa mshindi katika vita vya kiroho. Vinginevyo utazidi kushindwa tu. Mbona nimeomba usiku mzima lakini bado nashindwa? Unashindwa kwa sababu unatumia silaha za adui kumwangamiza adui. Haitawezekana. Chuki ni silaha ya shetani. Hasira, kutokusamehe, hizo ni silaha zake yeye. Anatakiwa yeye ndiye akutwange nazo. Na wewe una silaha zako: ukweli, haki, imani, kusamehe, kutokuweka uchungu, kumwombea mema. Na hizo ndio silaha zinazoweza kuangamiza uovu. Ukishindwa hapo, huwezi ukasema unapigana vita vya kiroho. Haya ni mambo ambayo Mungu anachukizwa nayo sana sana sana. Na Mungu alitulenga, alitujenga kwa kusudi moja. Mungu ametuita kwa kusudi moja. Mungu ametuandaa kwa kusudi moja. Mungu alitegemea baada ya kukupa wokovu, wabaya watageuzwa. Badala yake alipokupa wokovu, wabaya wanauawa. Umepindua neno la Mungu. Ngoja nikuonesha kitabu cha Isaya sura ile ya 5. Nitakuonesha jambo hapo. Mstari wa kwanza hadi wa ngapi hapo? Isaya sura ya 5. Nikusomee alichotarajia Mungu kwako. Kuanzia mstari wa kwanza. Naingia bustanini mwangu, umbu langu bibi harusi. Sorry. Isaya sura ya 5. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za mashamba yake ya mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumai ya kuwa atazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Amekutengeneza, amekusamehe, amekujenga, umebatizwa ubatizo wa maji mengi, umejazwa Roho, akitumai utazaa matunda mema, akitumai utazaa zabibu. Sasa unazaa zabibu mwitu. Mungu anachukizwa na maombi yako. Kama upo hapa unanisikiliza na uko miongoni mwa watu wanaoombea adui mabaya, leta ndimu tumuue. Usiku mzima unaombea ubaya, Mungu anasema na wewe, hayo sio maombi ya mtu wa Mungu. Geuka kwa jina la Yesu. Geuka kwa jina la Yesu. Mstari wa 20, hiyo hiyo sura ya 5 Isaya anasema, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza. Wewe unatia giza badala ya nuru. Ikija giza na wewe unarudisha giza. Mungu anasema watiao giza badala ya nuru, hao ole wao. Ole ina adhabu. Ukisikia ole, maana yake ni kwamba ni tahadhari mbaya. Ni heri ukigeuka leo. Acha kurudisha mabaya kwa mabaya. Acha kulipiza kisasi. Sisi ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu kulipiza kisasi ni kututumia sisi. Sisi ndio tukilipiza kisasi ndio Mungu amelipiza. Hayo sio maandiko ya Mungu, wala hilo sio neno la Mungu. Mungu ana mkono wake. Na ukisema mkono wa Mungu ndio mimi, wala Mungu hata siku moja hawezi kukutuma kuua mtu, hawezi kukutuma kuchinja mtu. Ndio maana anasema kisasi ni chake yeye, ana njia zake yeye, ikiwa mtu kweli ameshindikana. Lakini ukisema njia zenyewe ndio wewe umpige, si wewe umuombee mabaya, si wewe urudishe mabaya, kwamba wewe ndio lungu la Mungu, kwa hiyo wewe ndio unayetumika kurudisha visasi. Nakwambia wazi, si Mungu anayekutumia. Mungu aliye juu, Mungu aliye hai. Tunapozungumza habari ya Yesu wazi wazi, Hukuona Yesu akirudisha kisasi. Hata wanafunzi walipomwambia tushushe moto kama Eliya, akamwambia hamjui ni roho gani mlionayo. Alikataa kabisa watu kurejesha, kufanya ubaya kwa ubaya. Kwa hiyo Yesu pale hakuweza kufanya hicho kisasi. Hakuweza kutumiwa na Mungu kuleta hicho kisasi. Nitakusomea maandiko hapo. Petro anamkata sikio mtumwa wa kuhani mkuu. Yesu anamwambia Petro, rudisha upanga wako alani, maana wauao kwa upanga watakufa kwa huo. Anakataa Yesu, anapinga Yesu kwamba tusiwe watu wa kulipiza kisasi. Na hapo unaona Mathayo, katika kitabu cha Mathayo 28:18 hadi 20 inaeleza wazi wazi tumetumwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Wale waovu tuwafanye kuwa wanafunzi wa Yesu, sio tuwaue, sio tulipize kisasi. Mungu anachukizwa na visasi vya maombi. Kwamba sijampiga kofi, niko kwenye ulimwengu wa roho. Hata huko kwenye ulimwengu wa roho kuna silaha zake, sio hizo. Mungu hajatupa silaha ya uovu hata siku moja. Hajawahi kutupa silaha ya uovu hata siku moja. Kwa hiyo usishindwe na ubaya ni Mathayo 5:39 hadi 40. Mathayo 5:39 hadi 40 anasema usishindwe na ubaya. Usishindane na mtu muovu. Unaona? Mtu akikugeuzia shavu hili, akikutwanga mgeuzie la pili nalo apige. Ndio utasema umeokoka, alafu ndio utaitwa mwana wa Baba aliye mbinguni. Ukishindwa hapo usiseme nimeokoka. Sema nimejiunga. Ukisema nimeokoka uwe tayari kupigwa na kugeuza upande wa pili wapige. Ukishindwa hapo usiseme mimi nimeokoka. Ni machukizo mbele za Mungu. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akiwapiga shavu la kuume mgeuzie la pili. Na mtu atakaye kukushitaki na kuitaa kanzu yako mwachie na joo pia. Na haya yanaonekana ni mambo ambayo ni ya zamani sana. Yaani tutakutesa kwa dunia hii. Ukisema wewe unapigwa usirudishe, mbona utakufa mapema? Sasa kama unaogopa kufa, hujaokoka. Mtu aliyeokoka haogopi kufa. Na jambo la pili, hafi kwa mapenzi ya mwanadamu, wala hafi kwa vita, atakufa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa haya ni mambo ambayo unatakiwa ujihadhari nayo, na Mungu ndio mwenye kuwalipiza kisasi waovu. Sasa mbona nimeteswa sana, Mungu hajalipiza hicho kisasi? Ndio maana nimeamua na mimi nisimame kama mimi. Inawezekana sana kipindi unateswa chanzo ulikuwa ni wewe, na ndio maana Mungu hajalipa hicho kisasi. Na laiti ungefunuliwa kwamba uovu wako ndio unaoleta hayo, yamkini hata usingeweza kusubutu kusema silipizi kisasi. Mungu akupe neema ya kuyaelewa haya yote. Kama kweli unasema nimeokoka, kazi yangu ni kukuamsha wewe unayesema nimeokoka, lakini bado una mafundisho ya mashetani. Kazi yangu ni kukuamsha utoke kwenye mafundisho ya kishetani, uishi wokovu wa kweli na neno la Mungu kabisa. Usibague neno la kuishi, bali ishi neno la Mungu wazi wazi. Sema mbona imeandikwa imeandikwa kabisa kwenye Waebrania, imewekwa wazi kwamba hatujafanya vita hata kumwagika damu. Kumbe unaweza ukafanya vita hadi damu ikamwagika. Hamjafanya vita hata kumwagika damu yenu, so wewe kumwaga damu. Mbona imeandikwa kwenye Yeremia, usiuzuie upanga wako usimwage damu. Upanga aliyokuwa anazungumza leo tunapoongea katika Agano Jipya ni neno la Mungu, sio upanga huu. Usilizuie neno la Mungu lisimwendee mtu, lipeleke kama lilivyo. Ndio unapolipunguza makali, ndio anasema utakuwa umejipatia hatia ya nafsi yako. Ndio anasema kwamba usiuzuie upanga usimwage damu yake. Neno kama ni onyo lipeleke kama lilivyo likamuonye, usilipunguze makali. Ndio maana usiuzuie upanga wako usimwage damu kwa agano hili jipya.
Panga ni neno la Mungu. Kwa hiyo haya yote nimeamua kukueleza kwa sababu ujaribu kujipima wewe unayesema una vita vya kiroho na kujaribu kujua nini maana ya vita vya kiroho, ili Mungu akupe neema na akupe nafasi ya kuweza kuwa mshindi. Naona Waebrania 12 mstari wa pili hadi wa 4 ndio anaeleza hapo waziwazi, na tafsiri yake imepotoshwa. Na kwa sababu ya muda, labda nilete dondoo chache. Ukiona dalili kwa mtumishi wa Mungu, anasema ni mtumishi wa Mungu, lakini ana dalili ya kujilinda. Anatembea na silaha za moto, kwamba anajilinda. Biblia inaeleza mtu mwenye hofu ya kifo ameshamwacha Mungu. Kitendo cha kuwa na hofu ya kufa ni ishara kwamba Roho Mtakatifu amekuacha. Nasema na mhubiri, nasema na wewe unayekaa chini ya huyo mhubiri ambaye anajilinda na silaha za moto, anatembea na bastola, anatembea na chochote ambacho kinadhuru mwanadamu kwa njia ya kujilinda. Nitakusomea andiko hili, kitabu cha Mathayo sura ile ya 19. Mathayo 26, sorry. 26 mstari wa 51 hadi 53. Biblia inasema, natazama mmoja wao alikuwa pamoja na Yesu, akanyosha mkono wake akamfuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Yesu akawaambia, rudisha upanga wako harani mpake, maana wote washikao upanga wataangamia kwa washikao, sio watumia, wanaoshika upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu aliye naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Yesu anakataa ulinzi wa panga na anasema si kwamba nimeshindwa kumuomba Baba alete malaika wa kunipigania. Na alipowauliza swali wale waliokuja kumuua, akamwambia mnamtafuta nani? Walianguka chini, kuonyesha nguvu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Inaweza kushambulia maadui bila upanga. Kama mhubiri wako kweli ana nguvu ya Mungu, atamwamini Mungu kwamba ndiyo mlinzi. Lakini atakapoanza kujilinda kwa kutumia watu wanamlinda kwamba wako na silaha wanamfuata nyuma anavyohubiri, ni ishara kwamba hana Mungu. Hiyo ni ishara kubwa kwamba hana Mungu, na mwenye hofu hajakamilishwa katika upendo. Mtu mwenye Mungu halindwi na watu, analindwa na Mungu. Sasa Mungu amenituma niwaambie watu wanilinde. Kwa hofu gani? Mungu ana hofu gani? Mungu anashindwa nini? Kwa hiyo kama uko chini yao, jitahidi sana sana kuelewa haya. Jitahidi kuelewa haya na ujue kwamba nini kinachotakiwa. Na kuna wengine anasema kumuona ni fedha. Kumuona ni fedha, si ndivyo? Kumuona huyu mtumishi wa Mungu lazima utoe pesa. Lazima utoe pesa. Ni machukizo sana. Kwa sababu kwanza ukitoza pesa utahudumia watu wa aina moja. Kuna watu ambao hata kula wajala au huwezi kuwahudumia kama wewe kukuona ni fedha. Na kama kweli ungekuwa na Mungu, ngoja nikusomee hapa waliokuwa na Mungu. Kitabu cha Isaya 61. Kama kweli wewe una roho wa Mungu, angalia waliokuwa na roho wa Mungu. Anaeleza wazi wazi kabisa. Alikaa na wanyenyekevu na masikini na waliofungwa akawafungua. Roho wa Bwana Mungu hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, ili kuwaga habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa Na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili yatukuzwe. Naona sasa hao waliao, wewe utawaagizia nini kama kuonwa kwako kwenyewe ni fedha? Kuna mama mmoja aliingia hapa akatukuta tuko ibadani, baadaye anauliza anaweza kumuona mchungaji? Ibada imeisha, je, anaweza kumuona mchungaji? Kaambia mchungaji anapatikana. Sasa tulivyokuwa tunaongea naye akaniambia alikuwa toilet, anatoka anavaa nguo zake, anakuta mule ndani ya nguo hakuna fedha alizokuwa amezitunza. Kumbe kuna muhuni amekuja akaichoropoa, lakini katika ndugu zake akachoropoa ile fedha akaondoka. Sasa majonzi yale yakawa makubwa sana. Ameuliza nyumba nzima, hamna aliyechukua. Ameenda kanisani kumhadisia mchungaji akakuta mabodigadi wanamwambia kumuona mchungaji ni hela. Mshirika yuko hapo miaka yote, eh? Yuko hapo kwako miaka yote, bado mpaka leo kukuona wewe ni hela. Hivi Yesu kama angekuwa anaonwa kwa hela, hivi wakina Zakayo wangeokoka kweli? Yesu angekuwa anaonwa kwa hela, wakina Zakayo wangeokoka kweli? Wakina Gairo kweli, wale watoto wao wangefufuliwa kweli? Mungu akupe neema ya kuelewa haya. Mtumishi yoyote anayejihusisha na kuonwa kwa fedha hana Mungu wa kweli, anakupotosha na kudanganya. Kumuona mtumishi wa Mungu kukishahitajika kuwa fedha, Biblia inasema ni machukizo makubwa. Na huku chini anaelezea wazi wazi, kuanzia huu mstari wa kwanza umesoma hadi wangapi? Wa tatu. Endelea wa nne, Isaya 61, endelea wa nne, nenda hadi kwa tisa. Utakuta Bwana mwenyewe atawatunza watumishi wake, atawabariki watumishi wake, atawaneemesha watumishi wake, tena atawafanya mataifa kuleta fedha kwao. Ameandika wazi, lakini sio wewe uitake kwa wahitaji fedha. Ni dhambi mbaya sana, ni dhambi mbaya sana. Mungu akupe neema ya kugeuka. Na kama unanisikia uko chini ya mchungaji wa namna hii, elewa wazi kwamba si Mungu anayemtumia. Na haya yote ninakueleza kwa sababu Mungu anakupenda. Na jambo la mwisho nataka kumaliza nalo, nimesikia watu wanasema sasa hivi, kuna mtumishi mmoja anasema wokovu, Mungu ni mmoja, mambo ya nafsi tatu achana nayo. Alafu kubatizwa ni kwa jina la Yesu, na anasoma na maandiko. Sikatai, lakini naweka sawa. Mathayo sura 28 mstari wa 18 na kuendelea, anaeleza wazi. Yesu akaja kwao akasema nao, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Na ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 5, Matendo ya Mitume 19 mstari wa 5 anasema waliposikia haya wakabatizwa kwa jina lake Bwana Yesu. Na hichi ndio kinachowapa jeuri. Tunaona walibatizwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, huo sio ubatizo halali. Nisikilize nikwambie. Ukisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, au ukisema kwa jina la Yesu, hakuna tofauti yoyote hapo. Wewe unasema ni mtume kwamba mtu akibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na mbatiza tena kwa jina la Yesu. Wewe ni mchanga kiroho, na ndio maana umeokoka hivi karibuni. Wewe ni mchanga kiroho, hujui neno. Ukisema kwa jina la Yesu, ukisema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni the same, ni kitu kimoja. Maana hata Yesu mwenyewe anasema jina lako lilonipa nimewadhihirishia wanadamu. Hilo jina Yesu ni jina la Mungu. Kwa ukisema kwa jina la Baba na la Mwana umekiri utatu mtakatifu katika Mungu huyo mmoja, na ukisema kwa jina la Yesu umemkiri Mungu huyo huyo. Kwa hiyo Maandiko yanachanganywa unaposema kwamba kwa jina la Yesu tu, sio kwa jina la Baba. Umeshindwa kuelewa kwamba Mungu, unapomtamka Mungu kwa njia ya nafsi moja, huo ni mzimu. Ukisema mimi najihusisha na Yesu tu, hakuna cha Roho Mtakatifu wala Mungu Baba, wewe unaabudu mzimu. Mungu aliye na nafsi moja ni mzimu huo. Ili awe Mungu, sifa ya Mungu lazima nafsi zote tatu, kwa sababu anaonesha wazi wazi na maandiko yako chungu mzima. Kwa hiyo ubatizo ambao utabatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ubatizo utakaobatizwa kwa jina la Yesu ni ubatizo huo huo mmoja. Hakuna tofauti hapo, asikudanganya wale yote. Na hapa sizungumzia habari za kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wale wanaoogeshwa. Wale wanaoogeshwa wakiwa watoto. Ule sio ubatizo. Na ule chanzo chake ni hofu. Waliogopa kumbatiza mfalme kwenye maji mengi, ikabidi watengeneze mazingira kama yale. Ndio chanzo cha ubatizo. Ule sio ubatizo. Kule ni kuogeshana. Na katoto kenyewe nao kaogeshe kanajinyia humo humo kwenye hilo beseni. Kaba kamejinyia humo. Ukaelewi kana kunya na kunya humo humo. Wewe unasema umekabatiza. Mimi sizungumzii ubatizo huo. Sizungumzii huo wa kipaimara. Unapewa kipaimara alafu hapo hapo unaambiwa ungama dhambi zako walau mara moja kila mwaka. Sasa nishampata kipaimara anayedaka dhambi zote. Tena naambiwa tena niungame mara moja kwa mwaka. Sasa naungama dhambi gani wakati nishampata kipaimara? Ushampata kipaimara ambaye ni Roho Mtakatifu. Mbona tena unaambiwa amri zetu za kanisa usizivunje? Amri zetu hizi sita hivi hivi zilivyo, ungama dhambi zako walau mara moja. Kwa kila mwaka una dhambi, kila mwaka basi huna kipaimara. Ukisema nimepata kipaimara unatia aibu. Kipaimara anadaka kila goli, unafungwa magoli, unaungama kila mwaka. Tena sio kila mwaka, kila wakwambia kila juma. Kila juma. Sasa kipaimara amefungwa. Sasa huko siko. Huko siko. Na wala usikasirishwe kama upo hivyo usikasirishwe. Ila elewa kabisa kwamba kubatizwa, ubatizo ni baada ya kuamini. Anaeleza wazi kwenye kitabu cha Marko 16:16 na kuendelea. Unaona? Anaeleza wazi habari aaminie na kubatizwa. Kinachoanza ni kuamini. Kisha eti baba wa imani ameniaminia. Wewe ukiwa mtoto unaaminiwaje? Ubatizo wa kutoa dhambi ya asili. Nisikilize nikwambie wazi kwamba ubatizo, Yesu alibatizwa akiwa mtu mzima, na ndio kielelezo chetu, tumfuate nyayo zake. Kwa hiyo Mungu akupe neema katika hilo pia, kama upo katika hali ya kusema kwa jina la Baba na ni kweli kabisa kwa jina la Baba na la Mwana. Mimi sizungumzi kwa jina la Baba na la Mwana kwa wale wanaoogeshwa. Nazungumza kwa wale walioamini. Naona nazungumza kwa wale walioamini. Basi Mungu akubariki. Hayo kayatendee kazi kwa leo. Naishia hapa. Na kama hujaokoka sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Nimesikia neno lako. Ninatubu leo dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Niwe mtoto wako milele. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe, kwa kunikubali. Mungu akubariki. Wewe umeokoka. Fuatilia mahubiri haya, fuatilia namba zangu za simu, nipigie, niambie niliokoka kipindi nahubiri. Nitakupa njia nzuri ya kupata mafundisho ili uweze kukua kiroho. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, wote wanaosikia na waweka mikononi mwako. Baba, wapate neema ya kutoka katika giza zito, fikra zao zilizotiwa giza zikapate nuru tena, ili asiwepo wa kuangamia katika hao wanaosikia, katika jina la Yesu. Wape nguvu ya kuamini. Amen. Mungu akubariki.